Ahlani wa sahlani wa marhaba, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau popote pale ulipo. Ni siku nyingine tena ikiwa ni Novemba 18 mwaka 2023. Karibu tuendelea kuzisukuma siku, mwaka unakimbia kwelikweli. Bila shaka bado uko na sisi na umekuwa sehemu ya familia hii kwa sababu umetuamini kwa kila ambacho tunakifanya. Basi na kusihi endelea kutuamini mpaka mwaka ukiisha, ukipinduka tuanze mwaka mwingine, tubakia kuwa pamoja, sisi na wewe tuendelee kupambana na kukimbiza zaidi kwenye maisha haya. Bwana, hii ndio Mashushu TV, the brand of East Africa. Make sure unakuwa pamoja na sisi ili kusudi mengi yasikupite. Leo hii ni uchambuzi wa magazeti, kutizama zile habari mbalimbali ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele kabisa za magazeti ya siku hii ya leo. Na mkononi mwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti likiwa na habari nyingi kweli kweli, huku likiwa limepambwa na picha tofauti tofauti likionyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Namuona Faisal, namuona Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Simon Godson Msuva. Na gazeti hili linasema Simba iko mikono salama, panga kupita na hawa, Kadena anasema Kadena kiroho safi, lakini inasema ZPL Newcastle versus Mlandege. Okay, sawa, lakini hawa inasema hawa ni wetu, alafu picha ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania wakiwa wamevalia jezi, uzi ule wakipendeza kweli kweli. Uzi huu wa timu ya Taifa Stars unapendeza kweli kweli. Anasema Msauzi wa Yanga ni baraa, lakini hadithi mpya ya majuto ya Salma. Okay, hilo ni gazeti la Mwanaspoti likiwa limeandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni yapi ambayo imeweza kupewa nafasi na imeweza kupewa kipaumbele zaidi siku hii ya leo, au sio bana? Oh yes, unaweza ukapata hiyo nakala. Nalipa kisogo gazeti la Mwanaspoti na geukia gazeti jingine hapa, gazeti la Mwanahabari Michezo. Gazeti la Mwanahabari Michezo likimuonesha Khalid Aucho pamoja na Aziz Ki. Kuna kitu akiteta hapa, kuna kitu ambacho walikuwa wakizungumza hapa, umakini, namna ambavyo kila mmoja anamtizama mwenzake, unaona kabisa hiki kitu kilikuwa ni serious. Na gazeti hili la Mwanahabari linasema ratiba ya mechi ya Gor Mahia na Azam FC yabadilika. Mastaa Simba waanza kuchujwa. Mastaa wa Simba wameanza kuchujwa, lakini Aucho afungiwa mechi 3, refa Coastal na Yanga nje nusu mwaka, lakini Yanga Sport Clubs yaingia fainali tuzo ya klabu bora Afrika. Yanga Sport Club yaingia fainali tuzo ya klabu bora Afrika. Yes, hayo yakiwa yameandikwa kwenye gazeti la Mwanahabari michezo na burudani. Unaweza ukapata nakala yako na kisha ukasoma zaidi kurasa za ndani ni yapi ambayo yameweza kupewa kipaumbele huko. Lakini Tanzania Yetu Michezo likisema Man City Liverpool za mwania Leroy Sane. Na kuna picha nyingine ikimuonesha hapa mwongozo wa Alex Ferguson kutumika Man U. Yes, ni kocha wa Man U aliyewahi kuwa kocha wa Man U, Sir Alex Ferguson. Kibu Inonga Diarra wapigwa fine. Yes, ni siku ya jana mara baada ya bodi ya ligi kuweza kutoa tamko kwa umma kuhusiana na makosa mbalimbali ambayo yamefanyika kwenye mechi tofauti tofauti, wachezaji, timu pia adhabu zimeweza kupita kwa timu nyingi zaidi pamoja na wachezaji wa timu Simba, Yanga na vitu kama hivyo. Yes, hili ni gazeti la Tanzania Yetu Michezo. Unaweza ukakamata nakala yako siku hii ya leo Jumamosi na ukasoma zaidi yale ambayo yameweza kuandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini gazeti la Wamachinga Sport linasema Khalid Aucho afungiwa kutocheza michezo mitatu na faini ya shilingi 500,000. Khalid Aucho afungiwa kutocheza michezo mitatu na faini ya shilingi milioni 500,000. Lakini Kibu Inonga na Diarra watozwa faini pamoja na Simba na Yanga.
Lakini nasema Yanga wavamia Algeria kuangalia wapinzani wao CR Belouizdad. Yes, ukiwa wana mechi ambao watakwenda kucheza na hawa jamaa, kwa hivyo wameamua kuwafuatilia zaidi kujua namna ambavyo wanacheza na vitu ambavyo vitavyoenda ili kusudi waweze kujua namna gani watawakabili. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sport ikiandika hayo, lakini gazeti la Habari Leo michezo linasema DJ Sweet Lady aita wadau kumshika mkono, Biteko ataka msajili hazina kutoa maelezo. Inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Habari Leo michezo. Lakini Stars yaanza mbio kombe la dunia. Stars yaanza mbio kombe la dunia. Mwamuzi Aucho, mashabiki wafungiwa. Lakini pia Yanga yazidi kung'ara Afrika. Yanga yazidi kung'ara Afrika kivipi? Unaweza ukatizama habari hii ambayo itakuwa imeandikwa kwa kina zaidi kwenye kurasa wa ndani ili kusudi uweze kufahamu ni kivipi Yanga imeweza kung'ara Afrika. Hilo ni gazeti la Habari Leo ni michezo, lakini gazeti la Mwananchi linasema Samia Klaus wakubaliana mambo haya. Lakini pia RPC mtuhumiwa alitoa sharti kuonyesha mwili ulikotupwa. Maskofu Tek watia mguu nek. Maskofu Tek watia mguu nek. Mambo 10 aliyokutana nayo Makonda kanda ya Ziwa. Ni yapi hayo? Yako ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Nyuma ya pazia ya biashara ya vipuri chuma cha kavu Dar es Salaam kuna nini? Bila shaka kutakuwa na kitu nyuma ya haya yote ambayo yanafanyika. Hivyo basi unaweza kujipatia gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa ikiwa ni Maskofu Teki watia mguu neki. Habari hii ikiwa iko bolded kabisa, imekolezwa na wino mweusi kuonyesha kuwa kuna kitu ama kuna kitu ambacho ni cha muhimu zaidi, unatakiwa wewe uende ukakisome ndani ya kurasa za gazeti hili la Mwananchi. Na kamata pia gazeti jingine hapa, gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari kama kawaida likipambwa na picha likimuonesha huyu ni rais wa Romania huko, bila shaka anasema serikali kuwekeza nguvu zaidi usafiri wa majini. Lakini pia Tanzania Romania zastawisha ushirikiano, zatia saini makubaliano maeneo ya uchumi, sayansi, kiufundi, kilimo na mazingira. Lakini pia wanafunzi 10 wa Tanzania kwenda Romania na 5 wa Romania kuja Tanzania. Lakini serikali yatoa wito kwa mataifa tajiri duniani. George Weah, Joseph Boakai katika kinyang'anyiro kikali cha urais huko Liberia. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni moto kweli kweli. Hilo ni gazeti la Mwanahabari, unaweza ukakamata nakala yako na ukasoma zaidi yale mengi ambayo yameweza kuandikwa huko, ili kusudi uweze kufahamu na kuenjoy zaidi masuala mbalimbali ya kimichezo. Gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, ninalo mkononi mwangu na nilitazama hapa likiwa na habari nyingi kweli kweli zikiwa zimeboldiwa au zimeandikwa kwa maandishi mekundu, meusi pamoja na blue. Linasema usafiri wa njia ya maji wapewa kipaumbele. Usafiri wa njia ya maji wapewa kipaumbele kivipi? Yes, habari hii iko hapo, imeandikwa kwa kina zaidi. Lakini Mama Mariam Mwinyi akutana na Malkia Camilla wa Uingereza. Mama Mariam Mwinyi akutana na Malkia Camilla wa Uingereza. Yes, ni mke wa mfalme huyo. Wamekutana na mke wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, Hussein Mwinyi. Serikali kufadhili vijana wa Romania kusoma nchini. Serikali ya Tanzania hiyo itafadhili vijana wa Romania kuja kusoma hapa nchini Tanzania. Habari nyingine anasema wanaouza dawa bila cheti cha daktari waonywa. Yes, na huu ni utamaduni wetu, unakwenda tu pale unaomba dawa basi inakuwa imeisha hivyo. Lakini gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge linasema nini? Ndilo ambalo ninalo kwenye mikono yangu hapa. Linasema serikali yaweka kipaumbele usajili wa majini, usafiri wa majini. Nasema Rais Dr. Samia azidi kuvutia mataifa ya nje. Tanzania Romania zatia saini makubaliano Kudumisha zaidi uhusiano. Yes, hilo ni gazeti la Machinga likiwa limeandika hayo. Linayo mengi kweli kweli kwenye kurasa za ndani za magazeti haya, kama Sabaya wenzake washinda rufaa sasa wapo huru. Unaona bana. Kwa hivyo mambo ni mengi kweli kweli bwana. Mimi ni kushukuru tu, nikwambia asante sana kwa kuwa na mimi toka nilipoanza mpaka hivi sasa. Endelea kutufuatilia ili kusudi uweze kuendelea kujua mambo mengi zaidi ambayo tutakuwa tunaleta kupitia hapa Mashishu TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho wewe unastahili kukipata kila siku kutokea hapa kwetu. Oh yes, asante.